Zimetugawa au tumechanganyikiwa, zimetuchanganya. Alafu jambo lingine ukweli unatuogopesha, na jambo la nne ni ujinga unatuendesha.
Sawa.
Kwa hiyo hatutoki nje ya hapo. Umeona, hata leo ukiona Afrika hii haina maendeleo ni kwa sababu ya misingi mibaya ya kikoloni. Ndio maana ile Zaburi 11:3 anaposema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ni ukweli Afrika kuna dhahabu ni ya kwenu, mna haki nayo. Ni ukweli Afrika mna almasi. Ni ukweli Afrika mna uranium, mna kopa, madini ya zinki, madini ya cobalt, coltan, mito mikubwa, maziwa, mito, bahari.
Sawa.
Umeona mna mbuga za wanyama. Lakini kwa nini bado Afrika imeendelea kuwa masikini? Ni kwa sababu ya misingi ya nini? Ya kikoloni.
Sawa, sawa, sawa.
Umeona? Alafu sasa zilipokuja dini, dini hizi ndo zikaja zikaua kabisa, zikamaliza. Umeona?
Zikatuharibu kabisa.
Zikaharibu kabisa. Kwa hapa mimi nataka bado sisi wa Afrika tuna shukurani bado kwa rais wa Urusi Vladimir Vladimirovich Putin kutupa ushahidi wa asili ya hata Yesu Kristo kuwa alikuwa ni mtu mweusi, lakini pia na manabii na mitume wale wa zamani walikuwa pia ni watu wa jamii yetu. Kumbuka kuwa kabla ya ukoloni kabla hujaja, tulikuwa hatujui maswala ya rangi. Nilikuambia hapa tulikuwa hatujui maswala ya rangi kuwa huyu ni mweupe, huyu ni mweusi. Ni baada ya wakoloni kuleta hiyo dhana ya kati ya mtu mweupe na mtu mweusi ndipo ubaguzi wa rangi ukaanzia.
Sawa.
Kwa sababu ukiangalia hakunaga mtu mweusi wala hakunaga mtu mweupe, kwa sababu cheupe ni karatasi. Hapa nilikuwa nakuonyesha hiki kitabu, hata kurasa zake humu ndani ukijaribu kuangalia, hii ndio rangi nyeupe.
Hii ndio nyeupe hii.
Hii ndio rangi nyeupe.
Sawa.
Ukijaribu kuangalia nyeusi, hii simu hapa, hii screen yake unaona ilivyo, hii ndio nyeusi. Ndio kuna mtu anafanana na hii?
Hapana.
Hakuna mtu. Je, kuna mtu anafanana na hii karatasi nyeupe huku ndani?
Hapana.
Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu ya dhana ambayo imetambulishwa. Baada ya kutambulishwa hivyo, kwa sababu ukumbuke sisi rangi yetu ni ya kahawia, sisi watu weusi, lakini wenzetu hao wazungu rangi yao ni wekundu. Ni rangi nyekundu, sio weupe. Nyeupe ni karatasi.
Sawa.
Nyeupe ni karatasi, ndugu yangu. Haujawahi kuona mtu mweupe wa namna ile. Lakini hasa kwa sababu ya ukoloni walikuwa wanataka kuingiza kitu fulani, na baada ya kutambulisha rangi wakaja tena wakamleta Yesu mweupe ili Afrika tuendelee kumwabudu. Huyu ndiye sasa ambaye picha zake zimesambaa kwenye kuta zetu za nyumba zetu na nyumba za ibada, huku Afrika tukiwa tunaabudu mtu ambaye ni mwigizaji, tukiwa tunaabudu mtu ambaye ni wako watu wengi tu ambao kutokana na historia namna ilivyo, ambao walivaa uhusika wa Yesu, lakini ni watu ambao ni wa jamii ile nyingine ya watu ambao okay, tutumie hiyo ya watu weupe, lakini sasa sio hivyo. Kwa hiyo angalia, wenzetu wamejifunza how to brand their ancestors, lakini sisi tumefundishwa how to demonize our ancestors. Na maanisha nini? Sasa wenzetu wamejifunza kuwaweka amini, kuwatengenezea majina ya utakatifu wahenga wao, fanya hawa wahenga wetu waendelee kuwa ni kama mapepo. Kwa hiyo kama unavyoona hapo sasa, huyu ni Vladimir Putin ambaye alikuwa ametoa hiyo, yani ushahidi huo, na hapa nilielezea vizuri kabisa na inahitaji niende mbele zaidi kwa sababu nilisema hapa nitaanza kuingia deep zaidi, nitaanza kuingia ndani zaidi katika kuliangalia au katika kuiangalia haya mambo. Kwa ndo maana unaona wahenga wetu sisi wa Kiafrika hawa always wanakuwaga ni mizimu. Lakini wahenga wa wale wao ni saints, ni watakatifu, watakatifu.
Watakatifu. Sawa.
Ndio maana wakuta kuna mtakatifu fulani, mtakatifu fulani, lakini huku kwetu hicho kitu hakuna. Deogratias Festo, hili sio jambo la kulichekea. Umeona, kwa sababu mwisho wa siku tunapoteza ile historia ya mtu mweusi. Ndio maana nimekuambia vizuri kuhusiana na mhubiri pale Nigeria anaitwa TB Joshua, lakini zikaandaliwa makala za kumchafua.
Aonekane alikuwa ni jambazi, aonekane alikuwa ni kibaka, aonekane kwa kizazi chetu kinachokuja baadaye kitakuja kukutana na TB Joshua criminal, sio mtu ambaye ni mtu mweusi aliyefanya makubwa katika bara la Afrika. Kwa hiyo ndio maana nasema lazima tujifunze kuandika historia yetu, kwa sababu bado ukumbuke historia hii iliyoko duniani ya wao tuliibiwa hii historia, ndio ile wanaita black history ambayo iliibiwa wakaenda nayo, alafu wakatutungia wakatuletea. Kwa ndio maana unaona hata mifumo yetu ya elimu, mifumo yetu pia ya uendeshaji wa mambo huku Afrika ni mifumo ambayo tunataka kuiga, lakini tunaiga vitu ambavyo viko nje na utamaduni wa Kiafrika. Kwa hilo ndilo ambalo linakuwa hivyo. Sasa katika kulithibitisha hili tuangalie, kwani hawa Waisraeli walikuwa na rangi gani? Wao yes, Waisraeli walikuwa na rangi gani?
Waisraeli hao.
Kwa sababu kumbuke kipindi kile nimekuambia hizi rangi zimeanza kutambulishwa baada ya ukoloni kuja huku wapi?
Sawa.
Huku Afrika. Ndio maana unaona sasa baada ya kuwa wametambulisha hiyo dhana imeeleweka kabisa hawa nini wakoloni walipoitambulisha na wakajua kabisa hii dhana sasa hawa watu weusi wameshaielewa, ndo wakaanza sasa kuleta picha sasa na michoro. Anachorwa Yesu na malaika ni weupe.
Wewe.
Lakini akichorwa shetani na mapepo ni meusi ti. Alafu ndo mnaletewa hivi meusi kama kinyago cha mpapuli mnaletewa hivi, alafu mkiletewa, alafu wanakuja sasa wakaanza kuongea wakasema, sasa sisi unajua sisi ndio ni weupe lakini huyu ndio ndugu yetu sisi. Kwa hiyo shetani na kazi zake inabidi tumkatae. Sasa nyinyi inabidi mtubu dhambi mje kwa huyu, alafu ndio sasa unaona umeletewa picha, umeletewa sanamu imechongwa pale, unaambiwa sasa kwa unaenda kutubu pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho katika ulimwengu wa kiroho kitaendelea kukufanya uwe inferior, alafu wenzako waendelee kuwa superior, uwe duni wakati wenzako wanaonekana wako juu. Ndio maana unaona hata katika swala la malezi huku Afrika tunawafundisha watoto wetu namna ya kuwa ni watumwa, lakini hatuwafundishi namna ya kuwa ni watawala. Kwa nini? Kwa sababu ya uongo ambao umekwisha kutangulia, uongo ambao umekuwa umeletwa na nani? Na wakoloni.
Sawa.
Sasa angalia, Waafrika wanapiga porojo hadithi na kupuuza swala la msingi au maswala ya msingi. Kwa kila shida tunayokabiliana nayo leo kama watu weusi ni kwa vile hatujifahamu, ni kwa vile hatujijui. Ndio maana tutakabiliana na nini? Na hizi shida. Shetani ameteka utambulisho wetu, anaigiza akijitokeza kama sisi. Sasa yeye huwafanya watu kuwa watumwa. Kumbuka, wakati mmiliki wa watumwa anapotaka kuwafanya watu watumwa, huwa anaondoa hali yao ya kujitambua, anaondoa utambulisho wao, anaondoa historia yao, anaondoa lugha yao, anaondoa utamaduni wao, anaondoa urithi wao. Sasa tunajiita tu Afrika, hatujui sisi ni nani. Umeona, na hatujui sisi ni nani kwa sababu huyu muovu ametuweka ndani ya ngome. Huyu muovu ni nani? Na huyu muovu, kwa sababu unapoambiwa shetani ana mapembe au shetani ana jicho moja, hiyo sio kweli, kwa sababu shetani ni roho. Umeelewa? Na yes,
Maki watu tunachoroa kabisa mwalimu. Hakuna mapembe mawili ama pembe moja.
yes. Lakini shetani huwezi ukaamini, anaweza akaja very handsome na amevalia suti na akaja kwako, yani hivyo, kwa sababu shetani si wanaingia ndani ya mtu. Shetani sio mtu hivi umuone kama vile picha tunazocholewa, sijui ana mapembe, amekaa ni mweusi mpaka sisi wa Afrika na sisi tukajiona ni mashetani.
Ni roho.
Hapana, yani anaweza akaja kwa namna yoyote. Kwa ndio maana sasa unaona dhana ile tuliyotengenezewa vichwani, tujione sisi wa Afrika ni mashetani, na una aghalabu namsikia Mwafrika akisema kuwa Waafrika sisi tuna ushetani mwingi, ndio maana tuna roho mbaya. Sasa huyu mtu mimi nasemaga kama una roho mbaya ni wewe, lakini Mungu sisi wa Afrika hakutuumba tuwe na roho mbaya hivyo. Lakini roho mbaya hii tumeitoa wapi? Umeona, nilikwambia siku ile inawezekana kabisa huku kwa sababu unakumbuka nilikuambia siku ile kuwa neno Uchawi.
Mm.
Uchawi ni kitu kilichopitiliza akili za kawaida. Hata science pia ni uchawi. Ndio maana inaitwa witchcraft. Witchcraft, neno wit ni neno yatokana na lugha ya Kijerumani ambayo ni mtu mwenye akili zilizopitiliza. Alafu neno wizard linatokana na neno wisdom kwa Kiyunani. Umeona, ndo unapata neno nini? Neno wizard. Sasa tuna wachawi huku Afrika ambaye mchawi huyu mwalimu analala chumbani, asubuhi anajikuta yuko ufukweni mwa bahari. Hiyo sio sayansi ndogo hiyo. Lakini sasa uchawi wao wanautumia kwenye kuharibu watu, wanautumia kuwafanya watu vichaa, kuwaloga watu. Kwa nini wasingeutumia huu uchawi wao kuloga watu wanaoiba mali za Afrika, rasilimali za Afrika? Yaani mtu anayekuja kuiba, kwa nini ndo wasingemloga? Sasa tutalinda nini rasilimali zetu? Kwa hiyo ni kwa sababu ya namna ambavyo tumekuwa tumefanya nini, tumefundishwa. Kwa adui ameharibu utambulisho wa mtu mweusi kiasi cha kumfanya aamini kwamba hayupo, na wakoloni wamefanya watu weusi wajichukie, na ndipo adui akaanzisha mfumo sasa wa kumtawala mtu mweusi kiakili. Kwa ndo maana leo hii mtu mweusi utamwambia hivi atakwambia no, hapana. Ndo maana unakumbuka Malcolm X aliwahi kuongea akasema, unajua mtu mweusi unapomwambia ukweli ni kama tone la maji.
Eh.
Yani unasubiri lizame ukiliangusha unasubiri lizame kabla hujaangusha lingine.
Eh.
Maana kweli inaingia pole pole kwa sababu tumeoshwa akili, tumekuwa brainwashed. Kwa tatizo moja kubwa linalozuia katika jitihada za watu weusi kujaribu kujinasua kutoka katika vipengele vya kitamaduni vya ubeberu wa wakoloni kutokana na maarifa ya kihistoria yaliyowekwa na wakoloni kama silaha katika mapambano dhidi yetu mikononi, kwa sababu tayari adui amepandikiza visa asili, visa vinavyoelezea chimbuko la watu na visa vingi vya kihistoria katika mawazo haya ya watu weusi ambavyo navyo sharti viondolewe, kwani vinaweza kutumika kurudisha shughuli za mwanzo wa historia mpya katika mazingira haya. Kwa ni vyema kuelekeza shughuli zetu za kihistoria katika mtazamo wa kanuni mbili za msingi. Ni vyema kuelekeza shughuli zetu za kihistoria katika mtazamo wa kanuni mbili za msingi. Naomba nianze na kanuni ya kwanza.
Sawa.
Kanuni ya kwanza, jitihada lazima zielekezwe hasa katika kuondoa katika mtanziko fikra za watu weusi pasiwepo utendaji wowote uliokusudia kumfurahisha mkoloni, kwani wazungu watakaoamua kusimama nasi mstari wa mbele watafanya hivyo kwa sababu nzito zaidi ya wao kupata uelewa wa kihistoria ya Waafrika au historia ya Waafrika, wale wanaosimama na sisi, kwa sababu ukumbuke kuna watu wa namna hiyo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini jambo la pili au kanuni ya pili ya msingi ni ujuzi uliopatikana wa historia ya Waafrika lazima uonekane sasa kama kitu chenye umuhimu wa moja kwa moja, lakini chenye umuhimu wa pili baada ya mbinu ya mikakati yetu madhubuti iliyo ya lazima kwa ajili ya ukombozi wetu na kwa ajili ya ukombozi wetu. Sasa ndugu zetu na dada zetu au dada zangu, tumedanganywa kwa muda mrefu sana na wakoloni wanadai kuwa hakukuwa na watu weusi, tumekuwa weusi kwa sababu tulilaaniwa.
Ah.
Yes, kwa sababu tulilaaniwa. Hata kwa kutumia tu mantiki rahisi ya kisayansi, wanasayansi wenye asili ya Kiafrika wameshindwa kubaini ukweli rahisi wa kisayansi juu ya jamii ya watu weusi.
Eh.
Ndio maana tunarudi pale pale kuwa which education ambayo tunakuwa nayo ambayo inazalisha madaktari ambao wameshindwa kuja na suluhu ya mambo, ni kwa sababu hatuwalaumu madaktari, hatulaumu maprofesa wanaoshindwa kuelewa, pamoja na rasilimali nyingi zilizoko Afrika, kwa nini Afrika ni masikini, hatuwalaumu wao, ila tunalaumu mfumo uliowakuza, mfumo uliowakuza wa elimu. Unaona, ndio maana nilikwambiaga hapa kuhusiana na kitu kinaitwa miseducation, copy of education.
Sawa, sawa.
Sawa, inawezekana kwao ilitatua matatizo, ilitatua changamoto, lakini hii elimu tuliletewa baada ya kuwa imechukuliwa ya kwetu, wakaenda nayo, ndio hii inawasaidia mpaka leo kule.
Sawa.
Lakini huku ndo hivyo, kwa sababu kisayansi Mwanamke huyu, mwanamke wa kizungu hawezi kuzaa mtoto mweusi kwa sababu ya vinasaba vyao ni vya seli pumbazi. Umeona, ni mwanamke mweusi mwenye vinasaba vinavyotawala ndiye anayeweza kuzaa watu wa rangi za aina zote.
Zote.
Na kisayansi wanasema mwanamke mweusi ndiye mwanadamu pekee mwenye DNA ambayo ina uwezo anuai kwa ajili ya kila mtu wa rangi tofauti duniani. Umeona? Na DNA ya mwanamke mweusi inapobadilika kibaiolojia, aina zingine zote za jamii ya wanadamu huwa zinatokea. Na hii inaitwa kinasaba cha Eve, Eve gene. Sasa Eve ni yule mwanamke Hawa, kwa sababu huu ni utafiti wa waliofanya chuo kikuu cha Australia, Sydney kule Australia.
Sawa.
Walifanya huu utafiti wakaja wakagundua, ndo wakakipa yani, na hii kinasaba walikipata Afrika, ukumbuke. Walipata kwa nini? Mabaki ya watu Afrika huku ndio wakakipa sasa, kinaitwa Eve. Eve gene au kinasaba cha Eva, tunaweza kusema hivyo, kinasaba cha Eva.
Sawa.
Umeona, na kipo kwa mwanamke mweusi tu. Watu weusi ndio baba na mama wa jamii zote za wanadamu duniani. Sasa wakoloni wakawa na kiburi, wakashindwa kuwaheshimu baba zao na mama zao, na ndio maana unaona wako kila siku hatarini kuangamia, kwa sababu Biblia inasema heshimu baba na mama ili ufanye nini? Upate kuishi. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa Bwana Deogratias Festo, tumefunzwa kujichukia na kuchukia utamaduni wetu na kwamba tu weusi kwa sababu tulilaaniwa. Tumefunzwa kuchukia rangi ya ngozi yetu bila kujua hii ndiyo ngozi ya Yesu na manabii wote waliokuwa zamani zile, kwa sababu walikuwa weusi. Tumefunzwa kuchukia umeona, kuchukia tishu au msokotano wa nywele zetu, umbile la pua zetu, umbile la midomo yetu na kadhalika. Hapa ni miongoni mwa vitu vya kipuuzi tu na vya kibaguzi ambavyo vimefanywa na wakoloni juu ya jamii ya watu weusi kama vilivyoelezewa hapa kwa nabii mmoja hivi, nabii wa Kimomoni ambaye ni mwabudu shetani. Huyu bwana alikuwa anaitwa Brigham Young. Alisema hivi, Kaini alimuua ndugu yake na Mungu akamwekea alama ambayo ni pua bapa na ngozi nyeusi. So, dini pale napokuambiaga kwenye swala la dini namna zilivyotuvuruga. Huyu alikuwa ni nabii wa Kimomoni, huyu anaitwa Brigham Young, miaka 1800 kule.
Sawa. Sawa. Sawa.
Anasema Kaini alimuua ndugu yake na Mungu akamwekea alama ambayo ni pua pana na rangi nyeusi au ngozi nyeusi. Kwa hiyo ina maana laana kumbe tunaona eti haijaanzia kumbe kwa mzee Nuhu, imeanzia kule nyuma kwa Kaini ambaye baada ya kulaaniwa ndo amewekewa sasa pua pana na ngozi nyeusi.
Ile pua pana ile.
Umeona? Kwa hivyo sasa fuatilia jamii ya wanadamu kurudi nyuma mpaka baada ya wakati wa gharika, kisha laana nyingine inatamkwa kwa jamii ile ile kwamba watakuwa watumishi wa watumishi wengine na watakuwa hivyo mpaka hiyo laana iondolewe. Lakini tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 1863 huyo kuna nabii mwingine tena wa Kimomoni ambaye alikuwa anaitwa John Taylor alisema hivi, baada ya gharika tunaambiwa kuwa laana iliyotamkwa kwa Kaini iliendelezwa kupitia kwa mke wa Hamu, kwa vile alikuwa ameoa mwanamke wa uzao huo. Na kwa nini aliendelezwa hata baada ya gharika? Kwa vile ilikuwa ni muhimu kwamba shetani awe na uwakilishi duniani. Na huyo ni Prophet John Taylor katika kitabu cha Journey of Discouraged au Discussed, ile curse, discussed, tunaweza kusema hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo alikuwa ameongea hivi, alikuwa lazima. Kwa nini ile laana imetoka kule? Kwa sababu ilibidi lazima shetani awe na uwakilishi duniani. Kwa maana kwa sasa haya mawazo sasa niliyokuambia na huyo hapo John Taylor huyo. Na ndo haya sasa ambayo nimekuambia kuhusiana na namna gani watu weusi tulivyo. Kwa hiyo hilo likabakia kuwa sisi watu weusi ni wawakilishi wa nani? Wa shetani.
Wa shetani.
Kwa sababu ya mambo kama haya. Umeona, kwa sababu ya mambo kama haya. Sasa huu ni uzushi wa hali ya juu sana.
Sawa.
Biblia inasema watoto wa Nuhu tu walioingia katika safina, hahitaji mtoto wa Kaini pale.
Biblia ukiisoma hahitaji mtoto wa Kaini. Kwa hii ni chuki tu ya wakoloni kwa jamii ya watu weusi, kwa sababu wakoloni hawa wametengeneza chuki hii ili wapore utambulisho wa historia yetu, wachukue nafasi yetu na kujinufaisha kutokana na sifa zetu za kiasili. Ni kwa njia hiyo shetani, unakumbuka mbinguni, alimuonea wivu Mungu akataka kuchukua nafasi yake.
Kumpindua.
Umeona? Kwa tumefanywa utumwa kabisa kiasi kwamba badala ya kuchukia dhana mbaya ya adui zetu wakoloni, tunachukiana sisi kwa sisi. Badala ya kuchunguza na kufundisha watoto wetu juu ya dhana mbaya yenye sumu kali, tumesikiliza na kurudia uongo wao. Matokeo yake tumejifunga wenyewe katika vyuma vya utumwa wa kiakili na tunaendelea kuhalalisha ngome imara ya yule anayetumiliki kama watumwa wake. Ninataka tu haya mambo watu waweze kuyaelewa na waweze kujua. Na hii ni safina ambayo mzee Nuhu alitengeneza. Sasa hii ni baada, anasema baada ya kutoka humo basi mambo yakawa. Kuna mtu mmoja akawa anasema sasa huyu Nuhu yani ametengeneza, Mungu amemwambia atengeneze safina kwa mti, alafu akachukua wanyama wawili wawili, akawachukua na mchwa na wenyewe akawaweka ndani ya safina. Unaona akili za binadamu namna walivyo.
Kwamba mchwa atafanyaje?
Kwamba mchwa atapekecha sasa hiyo itakuwaje? Lakini washindwa kuelewa Mungu alipomwambia tengeneza safina ya mti wa mvinje, maana kuna miti mchwa huaga hawa.
Hagusi.
Yes, kwa hiyo haya ndio mambo yalivyo. Sasa kwanza nikwambie Bwana Deogratias Festo kuwa tumeshindwa kuelewa kabisa ujumbe wa Rais Gaddafi ambaye alivalia kijeshi akapanda farasi wa vita kwenda kuangamiza adui, na badala yake tumechagua kuwaunga mkono wa koloni. Mwenendo wetu wa kijinga wanaonyesha kwamba mtazamo wetu bado umekaa kiutumwa. Kumbuka shetani ataendelea kututawala hadi hapo tutakapozinduka kutoka usingizini, kwa sababu shetani anapenda watu wajinga. Yes, ambao hawataki kunini. Lakini Malcolm X tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 1965 pia alisema kwamba mafanikio katika siku za usoni yapo kwa wale wanaojiandaa kwa ajili yake leo hii. Na ni zaidi ya miaka 50 tangu ujumbe huu umetolewa, lakini bado haijatuingia akilini. Watu weusi tuweze kujua.
Tumekaza.
Tumekazana Yes, kabisa.
Tunasema tumekaza fuvu.
Yaani tunaonekana kama tumezaliwa kwa bahati mbaya.
Bado tunaamini hivyo tu.
Bahati nasibu. Yes, tunaamini hivyo bado. Tumezaliwa kwa bahati nasibu, lakini sisi hatukuzaliwa kwa bahati nasibu, hapana. Ni mpango kabisa wa Mungu ametuumba. Umeona? Ndio maana sasa nikasema ni jaribu kuangalia na watu ambao, kwa sababu tunaangalia namna nilivyokuambia kuwa wenzetu watumia hii michoro kama dhana au kama silaha ya kukupiga kisaikolojia. Ndio maana wametumia nini? Wametumia hii michoro. Sasa kwa mtu asiyeelewa ni rahisi kupinga, ni rahisi kubisha, lakini kwa mtu anayeelewa lazima ataelewa tu. Malcolm X huyu ndo huyu sasa, ambaye huyu bwana alikuwa ni jamaa wa Nation of Islam, lakini baadaye akatoka, lakini alikuwa ni mwanaharakati mwenza na Martin Luther. Martin Luther Junior, nafikiri unamfahamu Martin Luther Junior.
Ndio.
Kawa walikuwa ni wanaharakati wa kupigania harakati za mtu mweusi nchini Marekani. Ndo Martin Luther nakumbuka ndo alisema I had a dream. Akasema namuona mtu mweusi akiongoza Marekani, na ikaja ikatimia sasa wakati wa utawala wa Barack Obama.
Barack Obama.
A black president in the White House. Yes, ikaja ikatimia hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ni iko namna hiyo. Kwa hiyo ni mambo sasa haya ambayo tunatakiwa tuweze kuyajua, tunatakiwa tuweze kuyaelewa. Kwa njia hiyo ya uovu kupitia kwa akili hizo zilipotoka imepenya kupitia Biblia na kuunda kisa asili cha na wao ni watu bora wenye mamlaka ya juu. Ni ujanja ambao wameutumia kwa karne nyingi. Na udanganyifu mmoja wa jinsi hiyo ni kwamba walichora picha za wahusika wa Biblia wakawabadilisha kutoka rangi yao nyeusi kwenda nyeupe, na pia wakabadilisha rangi za picha zao kutoka nyekundu kwenda rangi nyeupe.
Nyeupe.
Ndio matokeo yake hapo. Kwa vile wanajua kwamba rangi nyekundu ndio Esau, namkumbuka Esau, yule Biblia inamuelezea alizaliwa akiwa mwekundu, ambaye ndiye chimbuko lao na ndiye baba yao. Alizaliwa mwekundu ni kulingana na kitabu cha Mwanzo 25:25, ambaye wanajua hakuwa na mwisho mzuri kwa sababu ya machukizo yao kwa Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo Mungu alimhukumu huyu bwana nani? Bwana Esau, kwa sababu hakuwa na nini, ndio maana akwambia kuwa na mwisho mzuri.
Sawa.
Na unaona hata Biblia yenyewe ukisoma sasa kitabu cha Warumi anasema mimi Mungu nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Kwa unaona Mungu mwenyewe alikuwa yuko anafanya hivyo. Sasa haya yote tunayaongea kwa sababu gani?
Sawa.
Ni kwa sababu ya kujitambua. Bwana Deogratias Festo vibaya na kwenye kunukuu huko akaona kuwa labda sijui labda ni chuki. Hapana, hatuongelei chuki, lakini tunaongelea kujitambua kwa sababu tumevurugwa akili. Umeona ukoloni ile inayokuambia kuwa ukoloni unafanya nini? Ukoloni umetuharibu, alafu dini zinatuvuruga.
Umetuharibu, umetuvuruga.
Na ndio maana leo hii ni watu weusi ndio watakaopigana kwa sababu ya dini. Uweze ukasikia wazungu wanapigana kwa sababu ya dini hata siku moja.
Na huwezi wasikia
Mimi nimejaribu kufuatilia, angalia hata Marekani kule kuna watumishi wengi wapo kule, watumishi wazungu, lakini husikii hivi wakiongea ongea yes, kama hivi ilivyo Afrika.
dini zikipigana kwa wao kwa wao.
Yaani Afrika huyu yani kweli sijui ni nani aliyeturoga. Mimi labda ni nukuu maandiko ya Paulo anasema enyi Wagalatia ni nani aliyewaroga? Sasa sijui aliyeturoga yuko wapi? Maana tungemtafuta labda tungempata, alafu tumwambie hivi ni kwa nini ulituroga wewe? Lakini kumbuka hiki ninachokuambia Bwana Deogratias Festo, kwa sababu dini ndio imekuwa mlango mkubwa sana kwa ajili ya kutugawa. Na dini hii ndio inayosababisha sasa Waafrika hatuwezi tukasonga mbele kwa sababu aliyekuwa ameleta dini. Kumbuka Yesu Kristo hakuleta dini. Yesu Kristo alileta ufalme duniani.
Ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu.
Sawa.
Sasa aliyekuwa ameleta dini alikuwa ameleta dini kwa ajili ya kutuvuruga. Hakuleta dini ili nikueleze
Kutuunganisha bali kutugawa.
yes, bali kutugawa. Kwa ndio maana hasa na hapa nikiwa naongelea hivi, unajua kuna watu wengine wao wanapinga kuwa oh, wewe unasema hivyo, sisi tulikuwa hatuna Mungu. Sawa, wanawezekana walituletea Mungu, lakini ukumbuke nilichokuwa nimekuambia siku ile kuwa Biblia waliitumia vibaya. Matumizi ya Biblia hawakuitumia kama inavyotakikana iweze kutumika, kwa sababu ndani ya Biblia mmejaa kanuni za mafanikio, lakini wao walikuja Biblia waliitumia tofauti kabisa.
Eti
Nikatoa mfano kuwa ndio, yes kabisa,
kwa Biblia imejaa kanuni za mafanikio, lakini sisi wakaja kutufundisha kufanikiwa ni dhambi.
ndio, na tajiri lazima uende motoni.
Hatari sana.
Tajiri lazima uingie motoni, kwa sababu vinginevyo kwa wewe tajiri hauwezi ukaurithi uzima wa milele kwa sababu ya umekula kwa anasa. Yani unaona dini namna zilivyotuvuruga. Kwa hiyo zikafanya ile ari ya kufanya kazi ikapungua. Unakumbuka?
Unahangaikia duniani.
Yes, tusihangaikie ya duniani. Umeona? Unakumbuka lile nabii mkuu alilotufundisha kuhusiana na nira na kongwa za kurithi kimapokeo.
Za kurithi ndio.
Umeona, kwa sababu ya maandiko mengine ambayo alisema na yenyewe ndani ya Biblia yanakuwa ni kongwa. Ile shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha. Umeona, kwa watu wakawa wamelitumia hilo, kazi hawafanyi na pesa hawatafuti. Mwisho wa siku maisha ni magumu na mtu hawezi akafanya chochote. Kwa hiyo hiyo ni nini? Hiyo ni dini, namna walivyokuja.
Dini.
Kwa haya sasa ndio ambayo sasa nilipokuambia siku ile kuwa nitaingia ndani zaidi kujaribu kuchimbua kwa undani ili tuone, kwa sababu sasa ni kupitia dini ndio tunajikataa. Hata sisi watu weusi hatujielewi kwa sababu ya dini. Ndio maana unakuta mtu mwingine anasema naamini kuwa Mungu amewapendelea wale zaidi kuliko sisi. Hapana, Mungu hakuna mtu amempendelea kuliko mwingine, isipokuwa ni akili. Je, unaitumiaje akili? Ndio maana Mungu ametupa akili tuweze kuzitumia akili. Wenzetu wanatumia akili kutatua changamoto, sisi tunatumia maombi kutatua changamoto ambayo inahitaji akili. Utasema hapa mjinga ni nani? Wenzenu wako bize kufanya kazi. Kuna klipu moja hapa nilitumiwa, yani hao jamaa wanaomba, ni vituko vya ajabu. Lakini hii picha ya chini ni Wachina wako bize wao kutengeneza kompyuta, kutengeneza hivi, alafu mwisho wa siku unataka kuniambia mwenye maendeleo ni nani?
Lazima atakuwa ni yule, na wewe lazima uende ukampigia magoti, kwa sababu wewe muda wako mwingi uliutumia vibaya.
Kwenye maombi.
Ndiyo, kwenye maombi. Maombi ndio tunaomba, hatukatai. Lakini je, muda wa kufanya kazi unafanya saa ngapi kazi? Ko hiyo yote ni dini. Ndio maana unaona wakati wa ukoloni wakasema wafundisheni wa Afrika namna ya kuwa ni wavivu, namna ya uvivu, yani na hivi na hivi. Matokeo yake sasa ndio haya ambayo mpaka leo hii unaona imetuathiri sisi wa Afrika katika Uafrika wetu. Kwa hiyo je, tutatokaje hapo sasa? Tutaanzaje kutoka hapo? Jambo la kwanza kabisa ni kwanza kujitambua. Maana mtu aliyejitambua huyu sio mtu wa kawaida.
Sawa.
Waafrika tuna muda mwingi sana wa kupoteza kuliko muda wa kufanya kazi. Waafrika tuna muda mwingi sana wa kufuatilia mambo ya watu kuliko muda wa kufanya kazi. Ndio ile sasa niliyokuambia kuwa ile iliyopita, maanake kile kipindi kilichopita, unakumbuka tulipokuwa tunaongea kuhusiana na wenzetu China kule waliamua kuanzisha kufanya kazi kwa muda usiopungua masaa 12 kutoka saa 3 asubuhi mpaka saa 3 usiku.
Masaa 12 usiku.
Yani muda usiopungua masaa 12. Lakini sisi wa Afrika unaingia kazini saa 3 alafu saa 10 unatoka. Lakini saa 3 mpaka saa 10 ulikuwa na muda wa kupiga umbea, ulikuwa na muda wa kuchati, ulikuwa na muda wa kwenda uani mara 9, ulikuwa na muda wa kusengenya watu, ulikuwa na muda wa kupumzika, ulikuwa na muda wa kula.
Huo muda huo. Wakula chakula.
Umeona? Sasa je, maendeleo haya utayaona vipi? Lakini tofauti na wenzetu wanafanya kazi kwa sababu, lakini yote hii ni kwa sababu tumefanya nini? Tumevurugwa. Ndiyo maana mambo unakuta hayafanyi nini, mambo hayaendi kama inavyotakiwa. Nirudi kwako Bwana Deogratias Festo.
Haya, dakika 11 mara baada ya saa 3 usiku tunazidi kusonga mbele. Dini, ukoloni, hatari sana. Mwalimu, vipi katika ulikuwa unazungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo tuliambiwa kuhusiana na watu weupe na nini hivyo. Si katika ile dhana ambayo tulijifunza, nakumbuka ilikuwa inaitwa white people ama white fathers. Yaani kwamba ile ilikuwa ni mojawapo ya wao kutuingizia ile dhana kwamba wao tuwaone kwamba ni watu weupe kwamba ni watu, yani white people from Europe, white fathers hivyo. Kwa nini hawakuwa wanatumia misemo mingine ama maneno mengine mpaka watumie white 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 white?
Si ndio maana nimekuambia kuwa walipohakikisha dhana ya weupe imetimia, ndipo wakaanza sasa kutambulisha na vitu vingine. Ndio hii sasa inakuja sasa baadaye white fathers.
White fathers.
Umeona? Lakini hakuna black fathers. Umeona? Ndio maana nilikwambia kuwa wao wamejifunza how to brand their ancestors.
Sawa.
Lakini sisi wametufundisha how to demonize our ancestors.
Kwa wanajua kujibrand wao.
Yes, kujibrand. Yes, wao.
Lakini sisi tunajua kufanyeje?
Kuwafanya wale wahenga wetu ilikuwa ni mizimu.
Wahenga wetu ni mizimu, lakini wao ni watakatifu.
Yes. Wao ni watakatifu.
Hatari sana.
Umeona? Kwa ndo maana majina ya watakatifu yapo zaidi upande wao.
Na ni mengi kidogo, ni mengi sana
Umeona? Ndio. Sasa hii ni kwa sababu kwanza wa Afrika hatupendani. Tungekuwa tunapendana, laiti kama tungekuwa tunapendana, yaani tusingekuwa tuko hivi, kwa sababu wenzetu kwenye swala la umoja wana mshikamano sana. Nilikuwa nakwambia hapa kuhusiana na vita vinavyoendelea pale kati ya Urusi na Ukraine, kwa sababu hawa wazungu wanamuona kuwa Urusi ameamua kufanya uvamizi katika taifa la nini la Ukraine. Kwa hiyo ikabidi wambackup, na mpaka hivi tunavyoongea bado wanaendelea kumpa misaada ya silaha, bado wanaendelea kumpa misaada ya fedha. Kwa nini? Kwa sababu wameingia wote. Kwa nini wote kwa pamoja? Umeona? Haya, angalia vita vinavyoendelea mashariki ya kati pale. Umeona? Kwa sababu ni watu wanaopendana, na pale kuna mzungu mwenzao pale hapo, huyu Myahudi, yule ni mzungu mwenzao.
Sasa huyu ni mzungu sasa, imebidi yani wa backup imebidi walete silaha na nini. Juzi hapa uliona wakati ule huyu Mwajemi wakati asema anataka kutuma makombora upande wa Israeli kwa sababu ya kile ambacho kimetokea Damascus kwenye ubalozi wa Irani. Lakini unaona nchi za Ufaransa, nchi za Ujerumani, Mwingereza yuko pale, Jordan ndo waliotoa taarifa, maana waliziona wakati zinapita, maana unajua zile drones na yale makombora yamesafiri kama mwendo kama wa masaa 7 hivi, yani kutoka Irani kwenda kupiga huko nini huko Israeli. Kwa sasa rada za Saudi Arabia ndo ziliona, alafu Jordan wakawaambia ese, kuna zawadi mnatumiwa huko, jiandae. Lakini hao wameweka mifumo ya ulinzi yote pale Israeli. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ni namna gani ya kulindana.
Okay. Sawa sawa, msikilizaji, tupate wimbo huu hapa kidogo, alafu nitarejea katika kusoma meseji yako.